Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku gatũrũme ga thayũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Hoya atĩrĩrĩ Ngai witũ, tũkĩaria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩgĩthikĩrĩria Baba, aranĩria na ithuĩ nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku Awa. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Aranĩria na mũtumia ũyũ, aranĩria na mũthuri ũyũ Ngai, aranĩria na mwanake ũyũ Ngai wa matu-inĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Hũthĩra Ngai wa matu-inĩ kama chombo ili kwamba nikanena mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana na upewe sifa, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Tumpatie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Ningeomba wale ambao wako mbali nyuma, tusongee tu mbele katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Pastor Steve anjĩraga atĩ ona angĩikara harĩa thutha no ekũnjigua. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ Pastor thoka mbere tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Amen. Sitaki kushout sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Naona Pastor David ni athoka mbere. Bwana asifiwe. Today I want to speak about her intimacy, having an intimacy with God. Tuikare hivi. Mwathani agocwo. Ambia jirani yako having an intimacy with God. Bwana asifiwe. Yaani kuwa na ule uhusiano kati yako na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kuna mambo mengi sana ama kuna scriptures mingi sana zimefunza kuhusu kuwa na ushirika ama na ule uhusiano wa karibu na wa undani na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na leo ningependa tusome katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wake wa 37. Mathayo ni 22 37. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul and with all your mind. Praise the name of the Lord. 38 inasema kwamba this is the first and great commandment. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kwamba ukampende Mungu muumba wako kwa moyo wako wote. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukampende kwa mawazo na hisia zako Mungu muumba wako. Praise the name of the Lord. Na ukifanya hivi, ya kwamba inasema kwamba hii nayo ni agano ama ni amri iliyo kuu kwa zote. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. When we talk about having an intimacy with God, praise the name of the living God, ni kuelewa ya kwamba God is above everything that we see in this world. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ya kwamba ni kuelewa Mungu ni zaidi ya vyote, ya chochote tunachokitazama, tunachokiona na kilicho katika ulimwengu na katika dunia hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. And you know, when we say that God or having intimacy with God, we need to take this thing personal. Praise the name of the Lord. Amen. Tuichukulie hili jambo ya kwamba ni lako wewe binafsi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni lako wewe ukiwa mwenyewe peke yako, sio lako na mtu mwingine, sio lako na rafiki yako, ni lako wewe na maisha yako mwenyewe. Ni kwa sababu when you came to God and when you desire to walk with God, you made a decision with all your life, we alone, without anybody allowed you. Praise the name of the Lord. Amen. And you decided that I want to walk with God, I want to do things with God, and I want my life to be transformed and changed. Amen. So that whatever I do in my life, I will see or I will acknowledge God in Amen. It is not on your own. It is because God is in your life. He is the one who is leading your life. He is the one who is guiding your life. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So whatever you are thinking about or whatever you are purposing in your life to do, amen, or to achieve, you are doing it knowing and understanding that whatever I am doing, it is for God. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Huyu ni Teacher Pauline. Bwana asifiwe teacher. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba ukampende Mungu kwa mawazo na kwa akili na maisha yako yote. Amen. Hili ni kusema ya kwamba chochote, hebu angalia huyo mwingine, mwambie chochote kinachotendeka katika maisha yako uelewe ya kwamba ni cha Mungu na amekusudia kifanyike katika maisha yako kwa sababu umempenda. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. He wants a sincere heart. He wants your mind to focus on him in everything that you are doing, in everything that you are thinking about. He wants you to be focused. He wants you to look unto him without thinking about anything else in this world. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa anasema ya kwamba moyo wako, mawazo yako na nafsi yako. Praise the name of the living God. The reason why God was saying this, it is because aliangalia mawazo akaona unaweza ukalifikiria jambo lingine nje ya mapenzi yake, nje ya upendo wake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Aliangalia akaona ya kwamba moyo wako unaweza ukatamani jambo lingine lisilopelekana na mawazo na ahadi zake katika neno lake. Praise the name of the living God. Hallelujah. Akaangalia nafsi yako, hisia zako zinaweza zikahisi jambo lingine nje ya mapenzi na makusudio yake. Praise the name of the living God. And that is why God combined those three things: your mind, your heart, and your soul. Praise the name of the living God. That you may focus on him, that you may look unto him, that you may depend and rely on him. Patia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. That is why you need that sincere love, that sincere relationship. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Unajua kuna mtu katika maisha yako, moyo wako unampenda. Praise the name of the living God. Amen. Lakini huyo mtu unampenda ni kwa sababu ya kile anafanyanga ufanyike katika maisha haya. Praise the name of the living God. Hallelujah. But when we come to the love of God, it is more than that one. Praise the name of the living God. Because man can change and become something else. But God, the love of God in your life will never change. Amen. The love of God in your life will never change. It will remain the same today, tomorrow, and forever. Jina la Bwana lipewe sifa. That is when you need anything in the presence of God or in the house of God or in your life, when you rely and depend on God, He gives it unto you. Jina la Bwana lipewe sifa. Na linapeanwa kwako kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yako umempatia Mungu pasipo kujipakishia jambo lolote kwa maisha yako. Amen. Umempatia Bwana usukani wa kuyalinda, kuyaongoza na kuyaelekeza maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. We need to spend more time with God.
Of God may be revealed in our lives. Praise the name of the living God. Because when we have more time with Him, that is when we have more time knowing and understanding what was the purpose of God when He brought us in this world. Patia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. When we spend more time with Him, that is when we build a bond with Him. Amen. If today I purpose to know Teacher Pauline, praise the name of the living God, and spend more time with her, I will understand many things about Pauline. Praise the name of the living God. Because I am having a connection of words. We are talking together. We are spending time together. Praise the name of the living God. So she will become a person that will open up many things to me. Praise the name of the living God. Hallelujah. And now here we come. We are having a relationship with God. We are having a fellowship with God. We are coming in the house of God. We are spending more time with God. So God is revealing a lot of things in our lives, and He is making us to understand Him more than how we know Him. Praise the name of the living God. But these things cannot happen without us having more time with Him, without us coming in the house of God and spending much time so that we can read the Word of God, we can pray unto Him so that He can reveal the secrets of the kingdom. Patia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. And so when we spend much time with Him, it gives a meaning and a deeper meaning of God revealing the meaning of the purpose that He had for us. Praise the name of the living God. When we spend more time with Him, we get to understand the purposes of God in our lives. Jina la Bwana lipewe sifa. And He makes sure that we have understood the covenants that He had for us. Jina la Bwana lipewe sifa. And He makes us understand the assignment of the reason why Jesus came in our lives. Praise the name of the living God. But this one cannot happen if we will not create much time with Him in His presence. Jina la Bwana lipewe sifa. And that's why when we speak about these people that walked with God, people like David, people like Daniel, people like Jacob, they spend much of their time seeking God and trusting God in their lives. Praise the name of the living God. And because of that time they spent in the presence of God, the Bible says that their lives never remained the same. So the more we spend much time with God, the more things are changing in our lives. The more our minds are getting renewed and we are being made to understand more about the kingdom of God and more about the will and the purposes of God concerning our lives. And somebody shouts hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. And so the Bible says that David cried unto the Lord and had much time with God. Jina la Bwana lipewe sifa. If you can read the word of God in Psalms, amen. Praise the name of the living God. Can somebody open for me in the book of Psalms? Psalms number 58 and number 63. Praise the name of the living God. Psalm 63 from verse 1. Psalms 63 from verses number 1. The Bible says that, and David went to the Lord and said unto him, O God, you are my, oh God, you You. My soul will thirsty in a fresh longs for you where there is no water. Praise the name of the living God. Ya kwamba moyo wangu unakuonea shauku, ni kama mtu aliye katika nyika mahali ambapo hakuna chemichemi za maji. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Daudi anamwambia Bwana ya kwamba moyo wangu unakuonea shauku, unakuonea kiu kama mtu aliye katika nyika mahali ambapo hakuna visima vya maji, mahali ambapo hakuna chemichemi ya maji. Praise the name of the living God. Hallelujah. And you know when a person or a man speaks about being thirsty, praise the name of the living God. Hallelujah. Ni nani hajawahi kusikia kiu hapa? Praise the name of the living God. So you understand the kind of the thirsty that I am speaking about. Praise the name of the living God. So you become that person yearning for something, that you need that thing, but you cannot find it. Praise the name of the living God. You need water, but you cannot find it. So the Bible says that David became so thirsty. And the Bible says that he went to the Lord and on his knees and called upon the name of the Lord and told him, God, I know that I can walk miles without you, but I am praying, God, that you may come over for my life, that you may help me so that whatever I want to achieve and whatever that I want to do in my life, that it may become into fulfillment in the name of Jesus. Hallelujah. Na kwa sababu ya Daudi kufanya hivi, Biblia inasema kwamba ukisoma ni kwa sababu huyu jamaa alikuwa amekimbizwa. Wimbo huu Daudi aliuimba wakati ambapo alikuwa amekimbizwa na Sauli. Praise the name of the living God. Hallelujah. Biblia inasema kwamba alikuwa amekimbizwa katika bonde la Yuda. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo maisha yake na moyo wake ulikuwa umeinama. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wakati ambapo mioyo yetu inafika tunainama, tunaangalia, tunaona kana kwamba hakuna njia ambayo inaweza ikapatikana, lakini Biblia inasema kwamba Daudi alielewa hata wakati ambapo niko katika shida, nikimpatia Bwana maisha yangu na nimuelewe sawia ya kwamba haijalishi ninapitia ubonde linakaa namna gani, ninajua ya kwamba Jehovah will come through for my life. And that is why I want to tell you today that when you depend and rely on God, no matter what is happening in your life, when you rely and depend on God, He is going to come through for your life. He is going to change things for your life. In the mighty name of Jesus, you are going to come out of whatever you are going through because you made God to be your king. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the living God. Sikia mstari wa pili vile anasema. Hallelujah. Anasema kwamba so I have looked for you in the sanctuary to see your power and your glory. Amen. Ya kwamba nimeingia katika mahali pako patakatifu kutafuta utukufu na wema kwako. Praise the name of the living God. Daudi alielewa ya kwamba ninaweza nikakimbilia mahali pengine, na usisahau ya kwamba wakati Sauli alikuwa anamkimbisha Daudi, kuna wakati Mungu alimleta Sauli mikononi mwa Daudi. Praise the name of the living God. Lakini Daudi hakuchukua hatua. Praise the name of the living God. Maana alijua ya kwamba kwa uwezo wa mikono yake hawezi akajiokoa, hawezi akashinda jambo lolote. Praise the name of the living God. Wengine wetu Mungu anawaleta adui zetu mikononi mwetu, anawaleta adui zetu katika midomo yetu, akitaka kuona ya kwamba kana kwamba unaamini nguvu zako ama unaamini utukufu na uwezo wa Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. And the Bible says that David hakuchukua ushukani ama uwezo katika mikono yake. Amen. Lakini alimwachia Mungu, akajua ya kwamba because I am standing in the book of Matthew, praise the name of the living God, that my God, hallelujah, praise the name of the living God, ya kwamba Mungu wangu ninamheshimu kwa moyo, mawazo na akili zangu, na ninampenda Mungu kwa chochote nilicho nacho. Praise the name of the living God.
Anasema kwamba yeye aliangalia Mungu, aliangalia kile Mungu atakifanya. Praise the name of the living God. Siku ya leo nataka ujue ya kwamba mambo yoyote yanafanyika katika maisha yako, kubali Mungu awe kiongozi kwa maisha yako, awe mtu ambaye atakuongoza na atakuelekeza kwa chochote unakifanya. Praise the name of the living God. And when you make God your hiding place, hallelujah, there is no harm, there is no danger that will come over your life because your trust is not in man, your trust is in God alone. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tatu inasema kwamba because your loving kindness is better than life. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu mapenzi yako na upendo wako ni zaidi ya maisha. Praise the name of the living God. What does that mean? Daudi alikuwa anamaanisha nini? Ya kwamba maisha haya bila Kristo na bila Mungu, you are nothing. Praise the name of the living God. That is why he acknowledged God in his situation, in his battlefield. He acknowledged God that without you, without your love, without your kindness, I am nothing. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Ni mara ngapi umejipata kwa situation, but instead of depending and trusting in God, praise the name of the living God, you start looking for solutions. You start looking for something that you can do. Hallelujah. So that you can come out of that situation. I have come with a word for you today. Praise the name of the living God. Hallelujah. Make God your refugee. Jina la Bwana lipewe sifa. Make God your trust. Hallelujah. Make God your shield. Hallelujah. And when you stand and make him your shield, you are going to come out. And you are going to win without struggles. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Unakuja kushinda without scars. Jina la Bwana lipewe sifa. Because your trust is not in man. Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Ine inasema kwamba thus I will bless you while I live. I will lift up my hands in your name. My soul shall be satisfied with marrow and fatness, and my mouth shall praise you with joyful lips. Praise the name of the Lord. Ya kwamba hata katika hiyo hali, praise the name of the living God, ya kwamba moyo wangu, nafsi yangu itanoneshwa, praise the name of the living God, na utukufu wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuna mambo ambazo yanakuja katika maisha yetu, na hizo hali Mungu anataka usizichukue negative. Praise the name of the living God. Zichukue positive. Praise the name of the Lord. Because they are taking you somewhere. Amen. They are taking you to your destiny. They are the stepping stones. Jina la Bwana lipewe sifa. Daudi alielewa ya kwamba hata kukimbishwa katika nyika na kuteteshwa na Sauli, ya kwamba ni njia Mungu alikuwa anatengeneza na ni meza Mungu alikuwa anaandaa. Praise the name of the living God. The situation that you are in today, it is a table that the Lord has set for you so that you may step on it. And when you step on that table, your enemies will see you. They will see you shouting. They will see you celebrating and declaring that God has came through over my life. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When we talk about intimacy with God, it is having a realization of abundance of life. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We realize that in the kingdom of God only, that is where we can get or we can receive the abundance of life. Shout hallelujah to God. Praise the name of the living God. Hallelujah. And that abundance will never be found in anybody. Hallelujah. That abundance cannot be found in me as your pastor. Praise the name of the living God. But it can only be found Presence of God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. That is why the Bible is insisting us that we may remain focused on God. Hallelujah. That we may remain faithful in the presence of God, so that we may receive the abundance of life in our lives. Praise the name of the living God. And when we talk about the abundance of life, we talk about health. Praise the name of the living God. We talk about prosperity. We talk about being faithful in the presence of God. Praise the name of the living God. We talk about being held in the presence of God and in this world as you live. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Angalia jirani yako. Mwambie, do you need the abundance of life? Love the Lord your God with all your mind, with all your heart, and with all your soul. Praise the name of the living God. And when you do that with a genuine heart, you will receive the blessings and the abundance of life in the name of Jesus. Can somebody shout hallelujah? Hallelujah. And so David became thirsty for God. And he said, I know the salvation of my life is not in the armies that I have. It is not in my ability. It is not in my stamina. But the abundance of life, the abundance of joy, the abundance of life, it is in the word of God. And the Bible says that is where he set his eyes on God and he called upon the name of God and said, God, I know that Saul is pursuing me, but I have made a purpose. I have made a choice that I am going to trust in you. I am going to depend on you no matter what happens in my life. My life and my choice is that I'm going to focus on you. And when I focus on you, I know that God, you will not let me down. Praise the name of the living God. I have your word today that when you keep your eyes on God, the Lord will never let you down. The God that we serve is not going to let you down. He's not going to hand you over to your enemies. Praise the name of the living God. Where you think that he is going to give you to your enemy, that is where he is setting a table for you, that you may celebrate, that you may be joyful, that you may be grateful in the eyes of your enemy. Shout a big hallelujah. Amen. Yes, makofi mazuri. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. And that is where I'm telling you that intimacy with God is a personal decision. Is a personal thing. Praise the name of the living God. Amen. I was telling people the other day, you see, when you are in your bed and you are lying down in your bed alone, nobody is there, nobody is seeing you. Praise the name of the living God. The mind that you have of the conversation that you have between you and your God, praise the name of the living God, that one matters a lot. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni kwa sababu hapo ukiwa hapa tunaweza tukakwambia mambo mengi, tunaweza tukakupa maneno mengi. Praise the name of the living God. Mengine yakutie moyo, mengine yakuvunje moyo. Praise the name of the living God. But the moment you are in the presence of God, alone, you and your God, hakuna siku Mungu atakuvunja moyo. Ambia jirani yako, hakuna siku Mungu atakuvunja moyo. Amen. Hallelujah. You know there are things or there are times when you share with someone things with someone. Si ndio teacher? Una share vitu na mtu katika maisha, lakini mkiachana na huyo mtu Alikuwa anakutia moyo. Praise the name of the Lord. But when you left that person and now you start walking alone, amen, that is when you realize that this thing, it is not ours. It was not ours. Na wakati mwingine unasikia ya kwamba hata haukustahili kulishare na mtu. You feel that you just needed time just to go and express yourself to God. You need just time to go and cry loud. Praise the name of the living God. In the house, in the presence of God. Amen. And when you do that and you go in the house of God, or when you get yourself in a private place and you cry loud to God, you feel you are now relaxed. Praise the name of the living God. Hallelujah. We need to have an intimacy with our God. We need to have more, and we need to go deeper in our relationship with God. Praise the name of the living God. Because that is where our problems and our issues are going to be solved. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo ndipo matatizo yetu yatatatuliwa pasipo na kung'eng'ana. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Amen. Lakini kwa mwanadamu hayawezi yakasikika. Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. That is where we realize that sio vile tunapata muda na wanadamu kunatusaidia, lakini vile tunapata muda na Mungu ndipo tunapata msaada wa maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo tunapata msaada wetu sisi kuinuliwa na kuondolewa katika ile hali ya huzuni. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo maisha yetu yanaanza kupata nafasi ya kuinuliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. That is why we are normally being told that make sure you talk to your God. Hallelujah. Amen. Instead of coming and expressing yourself to me as a man, hallelujah, go and express yourself to God. Hallelujah. And the more you express yourself to God, you will be able to understand more and more about God and more about the covenants that God has installed for you. Praise the name of the living God. So wakati ambapo moyo unainama kwa sababu umeachilia yote kwa Mungu, Mungu amekupea nafasi uende katika neno lake. So the more you express yourself to God, the more he lifts your heart. Amen. But the more you express your things to people, the more they press you down. Hallelujah. So instead of you raising up, you keep on going down. Can somebody shout hallelujah? Bwana asifiwe. Hebu mtu atufungulie katika kitabu cha Yohana 10 ninapomaliza. John 10. Hallelujah. Praise the name of the living God. John 10:27. Inasema kwamba my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. And I give them eternal life, and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand. Praise the name of the living God. Ukimpatia Mungu maneno yako, ukienda kuzungumza na Mungu, praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu atafungua mawazo yako. Na ndipo hapa nimekuambia ya kwamba unapomtafuta Mungu kwa sana, Mungu anaanzaga kuinua ama kufungua masikio yako ya kiroho. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo unaanza kumsikia Mungu kwa sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo hauna nafasi ya adui kukuvunja moyo.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo hapa Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba watoto wangu ama kondoo zangu huisikia sauti yangu kama mchungaji wao. Jina la Bwana lipewe sifa. So when you make God to become your shepherd in your life, praise the name of the living God. Amen. Moyo wako kuinama will never become part of your life. Amen. Hallelujah. Wewe kupotoshwa ama kupatiwa maneno yatakayoinamisha moyo wako haitakuwa nafasi ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu unaisikia sauti ya Mungu, ameyafungua masikio yako ya kiroho na unalisoma, unachukua muda na Mungu wa kusoma neno la Bwana. Praise the name of the living God. Kwa hivyo unaelewa ahadi, unaelewa mapenzi ya Mungu, unaelewa kile Mungu anahitaji ufanye katika maisha yako, ndio kwamba uweze kufanyika baraka ama uweze kukua kile Mungu alikusudia uwe katika maisha yako. Yes, makofi mazuri. Praise the name of the living God. Amen. Let's see the book of Romans chapter number 12. Romans 12. Amen. Romans 12 chapter number 2. Inasema, wacha tuanzie moja. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. Mbili inasema kwamba, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ya kwamba Paulo anawaambia ya kwamba itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai na ya kukubalika mbele za Bwana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na baada ya kufanya hivyo, anasema msidanganyike. Praise the name of the living God. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. And do not be conformed to this world. Msichotwe na mambo ya dunia hii, bali maisha yenu yatoeni kwa Mungu. Praise the name of the living God. Ili kwamba mawazo yenu yafanyiwe upya, na yakifanyika upya mtaweza kuyaelewa mapenzi ya Mungu kwa maisha yenu. So without the renewing of our minds through the word of God, there are things that are not going to happen in our lives. There are things that are not going to be born in our lives without the renewal of our minds through the word of God. Yes, makofi mazuri. Look at your neighbor. Tell him, don't waste much of your time doing things that are not profitable in your life. Instead, spend much of your time reading the Word of God so that you may renew your mind and the will of God will be done in your life. Can I ask you something? What is the will of God? Jeremiah 29:11. Praise the name of the living God. Mawazo ninayowawazia nini? Ni ya kuwainua, kuwanawirisha. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna mambo mengi Mungu ameahidi. Amen. But you know why the promises of God are not being fulfilled in our lives? It is because we are doing Will of God. And that is why there is a call today that let us renew our minds and do the will of God. So when we do the will of God, there are things that are going to be born automatically in our lives without us struggling. Praise the name of the living God. The Bible says that give, give, and I will open the doors and the windows of heaven. Praise the name of the living God. Without reading that chapter and verse, you cannot understand that when you give, you receive. Hallelujah. If you cannot read in the book of Romans, you cannot understand that your body is a holy temple of God and you need to keep it holy. Praise the name of the living God. That is why God was telling Joshua that make sure this book of the covenant will never depart on your heart and on your mouth. Praise the name of the Lord. When you keep the promises of God and the word of God in your life, there are things that are going to happen drastically in your life because your trust is not in man, but your trust is in the word of God. Hello. Praise the name of the living God. So make this word your friend. Make the word of God your partner. Instead of looking for any other partner, praise the name of the living God. Make the word of God your partner. Hallelujah. Create a relationship with the word of God. And when you rely on the promises of God, things are going to be born. Things are going to happen in your life in the mighty name of Jesus. And people will start looking at you and they will start declaring that this man has been found by God and he's not walking alone, but he's walking with God, because things have been born in your life because you have made the word of God your friend. Patia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika ushirika wa leo, purpose to make the word of God your friend. And you make the word of God your friend, there are things that are going to happen in your life, and people will start looking at you and saying, surely Devi is not alone. Praise the name of the living God. Hallelujah. Biblia inasema kwamba Sauli alikuwa na majeshi wengi, walikuwa wanazunguka wakimtafuta Daudi. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akamficha Daudi katika mahali. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ambapo Daudi adui zake hawangemuona. When you purpose to follow God and love him with your mind, heart and your soul, praise the name of the living God, Mungu atakuficha na adui zako hawatakuona. Mungu atakuficha na wanaokutafuta wakuangamize hawatakupata. Mungu atakuficha na wanaotafuta biashara yako waimalize hawatakuona. Wale wanakuombea mabaya usifanikiwe hawatakuona. Kwa sababu gani? You have loved God with your mind, your heart and your soul. Praise the name of the living God. Make sure you love God today and you purpose to love God no matter what is happening, no matter the battles that you are fighting. Purpose to love God with all your life, and you will see God working in your life. You will see miracles happening in your life. You will see healing coming in your life. But it will not just come because of you coming in the house of God. That one will not draw God close to you. Amen. What is going to draw God close to you? It is by relying and loving Him with your mind, your heart, and your soul. And when you purpose to do that, you are going to see things changing and happening in a way that you cannot explain in Jesus' name. Let's raise on our feet in Jesus' name. Ambia Bwana siku ya leo ya kwamba Mungu, ninataka katika Yangu. Nisaidie kukupenda kwa mawazo, kwa moyo na kwa nafsi yangu. Nikikupenda na hivi vitu vitatu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. When we talk about mind, ni vitu ambavyo vinafanyika. Jina la Bwana lipewe sifa. Vitu ambavyo tunaviona katika macho ya kimwili. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. And when we talk about heart, amen, it is all about what is happening in your body. Amen. And when we talk about soul, it is are the things which are happening in the spiritual realm. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akusaidie kudeal na vitu ambavyo vinaweza vikakudistract katika ulimwengu wa kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Akusaidie kudeal na mambo ambayo yanaweza yakafanyika katika maisha yako personally. Praise the name of the living God. That is when he will deal with your heart. Praise the name of the living God. Akusaidie kudeal na mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho, na ukiweza kudeal nayo uyaweke kando, udeal na Mungu, upende Mungu na maisha yako, mambo yanaenda kubadilika katika jina la Yesu. Just talk to your God. Ambie Bwana, nisaidie kukupenda kwa mawazo, kukupenda kwa moyo wangu, kukupenda kwa nafsi yangu katika jina la Yesu. Bwana akusaidie upende katika maisha, uyafanyie.